Naam, ni Jumapili njema, Jumapili yenye utulivu, Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 4 2024, Jumapili ambayo kanisa la Waadventista wa Sabato linakwenda kuandika historia nyingine kubwa ambayo haijawahi kutokea ndani ya Korogwe, haswa katika kipindi kama hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kanisa hili la Adventista wa Sabato limeweza kuwafuturisha Waislamu zaidi ya 300 hapa katika stendi mpya ya mabasi ya John Kijazi iliyopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe. Futari hii iliyoandaliwa maksusi kwa ajili ya Waislamu wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imewakutanisha watu wa dini zote, walio Waislamu na wasio Waislamu, waliofunga na wale ambao hawajafunga, kwa lengo la kukaa kwa pamoja, kuzungumza pamoja na kujenga ujamaa, ambapo ndio lengo kuu la kanisa hili la Waadventista wa Sabato kuandaa futari hii. Na hapa tumsikilize Shehe Salim Hassan Sonyo, Shehe wa Manundu BAKWATA, hapa akizungumza kwa niaba ya shehe mkuu wa wilaya muda mchache kabla ya zoezi la futari kuanza.
Korogwe tunasema ni mwanzo kwa kufanyika jambo hili katika stendi yetu hii ya Korogwe. Maeneo ambayo yanapatikana riziki inatakiwa amani itande. Kwa hiyo jambo hili la dua limeweza kufanywa hapa na viongozi wa dini, lakini na kufuturisha kuna kuja kustawisha eneo hili la stendi, watu kuwa wamoja, kuhurumiana, lakini kufanya kazi vile vile kwa faida. Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi zao. Wenzetu wa dini ya Sabato wamefanya jambo kubwa ambalo ni jambo linalohitajiwa katika ulimwengu, jambo la kuweza kusababisha watu wakaa pamoja, wakala pamoja, wakabadilishana mawazo kwa pamoja. Ni jambo muhimu sana, linahitajika kila mahali patikane. Wamefanya jambo kubwa ambalo takiwa sote tuliunge mkono na tuliendeleze kutokana na mazuri yaliyoko ndani yake. Tunawashukuru sana kwa hilo.
Na hapa tunawasikiliza baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu muda mchache baada ya kumalizika kwa zoezi hilo la futari, wakishukuru na kueleza namna walivyofurahishwa na tukio hilo na kupongeza taasisi hiyo ya Wasabato, huku wakiongeza kuwa taasisi nyingine zinapaswa kuiga mfano huo, kwani jambo hilo linapaswa kuwa endelevu.
Kwa jina naitwa Miraji Omari, lakini jina maarufu naitwa Osama, mwenyekiti wa stendi. Kufanya jambo la mkusanyiko wa amani kwa kila mmoja, hakuna jambo ambalo linaweza kutukusanya zaidi ya kula pamoja au kufanya ibada pamoja. Heri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tufuturu kwa pamoja, lakini ufutari hiyo hailengi Muislamu, hailengi Mkristo wala mtu ambaye hajafunga, kwa sababu tulichokuwa tunakitafuta ni jumuiya ya pamoja. Maana hapa stendi hatupo watu ambao ni dini moja, hapa ni dini mbalimbali na wengine hawana dini, kwa hiyo hatuna ubaguzi. Sasa watu hao ili wajijue kwamba tuko pamoja, ni lazima kula pamoja au kufanya ibada pamoja.
Neno moja la shukrani kwa ndugu zetu wa Sabato ambao wamewasapoti kuandaa.
Yaani mimi niseme, yani hakuna kitu kizuri kama amani na upendo, kama ushirikiano. Ubaguzi ni kitu kibaya sana. Yaani kuangalia kwamba huyu ana nafasi fulani, huyu ana nafasi fulani, hawa jamaa hawana. Kwa hiyo nishukuru sana na niwapongeze, ila niseme malipo makubwa Mwenyezi Mungu ndio anajua.
Naitwa Jamila Mfinanga, ni mfanyabiashara stendi. Kwa upande wangu, kwa kweli hili swala la kufutarishwa hapa stendi kwangu mimi nimeliona kama jambo zuri na linatuunganisha, na vile vile nafikiri ni jambo jema, linaweza likatufanya tukawa tumeungana. Nimejifunza kushirikiana na watu wa dini mbalimbali.
Nao baadhi ya viongozi na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa wakieleza namna ilivyo muhimu watu kukusanyika kwa pamoja na jinsi walivyoguswa kujitolea kuandaa jambo hilo.
Kwa majina naitwa Juliana Nungu, ni mkuu wa idara ya huduma za wanawake na watoto katika kanisa la Waadventista wa Sabato katika mtaa wa Korogwe. Tumepata wakati mzuri sana wa kujumuika na hawa wenzetu kwa ajili ya kupata futari. Katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato ni sehemu ya uinjilisti. Tumekuja kukutana na wenzetu, maana wakati mwingine kuhusiana na dini na madhehebu mengine watu wengine wanachukulia kama vile ni jambo ambalo sio la kawaida sana, lakini Mungu alishatuambia enendeni ulimwenguni kote muipeleke Injili. Kwa hiyo Injili haiishii tu ndani ya makanisa, ni lazima tufike kwa madhehebu mengine tuwaeleze nini ambacho tunakiamini, na sio tuwaeleze tu, na tufanye kwa vitendo. Kwa hiyo hii sehemu ya kufanya futari ni sehemu ya kufanya uinjilisti na sehemu ya kueleza watu sisi nini tunaamini, lakini pia katika kwa kuamini tuna ni upendo.
Kitu ambacho Kristo ametuachia wote kwa pamoja.
Mimi naitwa Wilson Mkanza, ni mzee wa kanisa la Korogwe, lakini pia ni katibu wa mtaa wa Korogwe. Tumeandaa tafrija hii ya futari pamoja na ndugu zetu Waislamu leo siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 4 2024. Tumeamua tuungane nao kwa lengo la kuleta umoja na ushirikiano. Hatuna ubaguzi wa dini wala rangi wala kabila, wote ni wamoja. Lengo ni kuimarisha umoja na ushirikiano katika mtaa wa Korogwe.
Mimi kwa jina naitwa Esbon Angolo Maende, ni mzee wa kanisa la Korogwe SDA. Jambo ambalo limetusukuma kufanya shughuli hii kwa siku ya leo ni pale tu ambapo tunamkonsida Mungu kama ndiye muumbaji wetu kwa binadamu wote. Mungu hana ubaguzi ambao umekuja kutengenezwa na wanadamu. Tunaposema huyu sio ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, huo ni mpango ambao binadamu ndiye amejenga mwenyewe. Lakini Mungu alituumba sote. Mungu hajambagua mtu ambaye hana dini, Mungu hajambagua yule Muislamu kwamba sio wa kwangu. Ndio maana hii shughuli tunayoifanya leo ni shughuli ambayo tumeamua kuifanya kuimarisha umoja wetu katika Kristo.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya amani mkoa wa Tanga ambaye pia ni mwenyekiti wa umoja wa wanawake wajasiriamali wilayani Korogwe UWAWAKO, Mchungaji Catherine Kibona, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Mchungaji Catherine Kibona, nipo kwenye kamati ya amani, mjumbe kamati ya amani mkoa, lakini pia mjumbe kwenye kamati ya amani ya Korogwe, lakini pia ni mwenyekiti wa WAWAKO Super Women Korogwe, kundi kubwa la wanawake wapambanaji, sio kwa ngumi wala kwa mateke, bali kwenye mapambano mazuri ya kuelimisha jamii na kwenye mambo ya biashara na kukaa kwa pamoja. Lakini pia kwenye swala hili la futari katika eneo hili la stendi ya Korogwe ni jambo jipya Korogwe. Nilivyoshirikishwa niliwaambia kabisa nitatoa ushirikiano kwa 100% tuhakikishe tunalifanyia kazi, kwa sababu katika wilaya yetu ya Korogwe tumekuwa tuna futari moja tu ambayo inaandaliwa na mkuu wa wilaya, na kama unavyojua inaenda kwa uwakilishi makundi yote kwenye jamii ya mji wa Korogwe, lakini watu wengine hawawezi kupata hiyo fursa. Lakini hili ni la mara ya kwanza, hivyo imetufungulia mlango wanakorogwe kujua kwamba hii miezi ya funga ya Wakristo ya Waislamu, hii gathering ya kupata chakula cha pamoja kama futari ni kitu cha kipekee sana, kinatuunganisha. Sisi tunaamini tunapokula pamoja kuna bondi nzuri sana inakuwepo kati yetu sisi kama wanadamu. Kwa hivyo hapa kamati ya amani pamoja na kanisa la Adventist wa Sabato kwa kanda hii ya Korogwe waliofanya hili jambo, kwa kweli tunawapongeza sana.
Na kwa upande wake mwenyekiti wa CCM Korogwe mjini, ndugu Tobias Nungu, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika tukio hilo, yeye amewashukuru na kuwapongeza kanisa la Adventista wa Sabato kwa kuandaa futari hiyo mahususi kwa ajili ya Waislamu ambao wanatimiza ibada yao ya funga.
Kipekee kabisa nichukua nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kanisa la Waadventista wa Sabato kwa huduma ambayo wameitoa kwa ajili ya kuwajali wenzetu wa dini ya Kiislamu katika ibada yao ya funga. Imewapendeza kanisa la Waadventista wa Sabato kuandaa iftari kwa ajili ya kuandalia kundi maalum la vijana pamoja na watu walioko kwenye eneo la stendi mpya. Yawezekana imeonekana mara nyingi makundi yanayoangaliwa labda ni yale yenye uwezo, lakini wameenda mbali zaidi. Kanisa la Waadventista wa Sabato wameona iwe vyema ibada hii ya funga waweze kujumuika na wale vijana walioko kwenye stendi mpya, kama vijana wanaopiga debe, vijana wanaokasha tiketi, vijana wanaobeba mizigo na wale akina mama wanaozunguka kwa ajili ya kujitafutia riziki kwenye stendi ya Korogwe. Mimi niwapongeze na nitoe wito kwa watu wengine walio na uwezo, madhehebu mengine yaliyo na uwezo wa kutoa huduma kama hii, kushiriki kwenye ibada kama hii, kwa sababu unapokuwa umemsaidia mhitaji umejiwekea hazina mbinguni.
Kwa upande wake, mchungaji kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Korogwe, Mchungaji Julius Mbwambo, yeye amewashukuru waumini na viongozi wa kanisa hilo kwa kujitoa na kuchangia kukamilisha maandalizi ya zoezi hilo na hatimaye kulikamilisha.
Tumebarikiwa kupata futari ya pamoja bila kujali dini zetu. Wakristo wameshiriki, Waislamu tumeshiriki pamoja nao, lakini pia kikubwa zaidi ambacho kimenibariki ni futari hii kuandaliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Korogwe. Awali ya yote ni washukuru watu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, washiriki wenzangu, Na wale ambao wamechangia na kutoa fedha zao kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Tumekuwa na futari ambayo kwa kweli imegusa hisia na mioyo ya watu. Imani yangu ni hii, kwa sababu jambo hili ni jambo la heri, tusiishie leo na tufanye futari hii kila wakati. Inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tutoe sadaka zetu kushiriki na wenzetu, kama ambavyo tunasema na tunaamini ya kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja. Itikadi zetu, dini zetu zisitutenganishe, lakini utu ni wa muhimu zaidi. Kwa hili lililofanyika hapa leo ni jambo la utu, kuonyesha ya kwamba sisi ni wamoja na ni watoto wa baba mmoja.
Nikiripoti kutoka hapa stendi mpya mabasi ya John Kijazi iliyopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, Elisante Funga Meza wa Amashi TV.